Beki wa kulia Israel Mwenda ameagwa rasmi na klabu ya Simba na kujiunga na Singida Black Star kwa mkataba wa miaka 3. Mwenda alijiunga na Simba miaka 3 iliyopita akitokea KMC kama mbadala wa muda mrefu wa Shomari Kapombe, lakini hivi karibuni aliomba kutafuta changamoto mpya kutokana na kukosa muda mwingi wa kucheza klabuni hapo. Simba tayari imemsajili Kevin Kijiri kutokea Fountain Gate kuziba nafasi yake, ambapo pia imembakisha David Kameta Duchu katika nafasi hiyo hiyo. Bana Israel, Simba amekubali aishe. Michael, tuanzie kwako.
Inawezekana ikawa ni jambo zuri kwa Simba na kwa Israel pia, kwa sababu hiyo hali ambayo inamtokea Israel, mchezaji mwenyewe ndiyo ambaye aliomba kuondoka kwenye klabu. Sasa ikitokea inafikia mazingira ambayo mchezaji anaomba mwenyewe kuondoka kwenye klabu, wewe ukamlazimisha kubakia kwenye klabu, kuna vitu viwili. Huyo mchezaji anaweza asiwe kwenye ubora tena, kwa sababu yeye atakuwa tayari demand zake ni kuondoka kwenye klabu. Ili uweze kumtumia na kumfaidi huyo mchezaji, unatakiwa kumtengenezea mazingira ambayo ataona kwamba yale ambayo alimfanya yeye atake kuondoka kwenye klabu hayapo tena kwenye upande ambao ni negative, yapo kwenye upande chanya kiasi kwamba anaweza akaingia uwanjani na akapata muda wa kucheza. Moja kati ya demand ambayo yeye alikuwa anaitaka akiwa na Simba ni pamoja na kupata muda wa kucheza zaidi kwenye hiyo nafasi ambayo yeye anaitumikia. Of course ni fullback ya kulia. Lakini kwenye kupata hiyo game time, ukiangalia upande wake huo huo amesajiliwa mtu mwingine msimu huu. Yaani tayari kuna watu wawili, kila mtu anaongezeka mtu kwenye, kila msimu anaongezeka mtu kwenye upande.
Kila msimu anakuja mtu pale.
Maana yake anaona kwamba kwa yani maana yake ni kwamba bado yeye hatoshi kwenye hilo eneo.
Namba hujapata na watu wanaleta mtu.
Na watu wanaleta mtu. Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe ameshajitathmini na kuona kwamba hii nafasi ambayo mimi naishindania ni ngumu sana mimi kupata muda wa kucheza. Kwa hiyo tayari huyu alishaamini kwamba kwenye akili yake kishajijenga kwamba mimi kwenye hii timu sitapata muda wa kucheza. Sasa Simba angeng'ang'ania au angelazimisha kubakia na huyu mchezaji, tafsiri yake ni kwamba angebakia na mchezaji ambaye kimwili yupo Simba lakini akili yake haipo kwenye klabu ya Simba.
Alafu nafasi moja kwa na wachezaji wanne.
Wachezaji wanne kwenye nafasi, pengine angetakiwa kusubiria sana. Kuna muda alikuwa na switch kutoka kulia kwenda kushoto, lakini kushoto sasa hivi tayari kuna watu wawili.
Na sasa kushoto sasa hivi kuna mtu
Kuna mwenyewe ambaye amepata nafasi ya kucheza zaidi, Mohamed Hussein, ameongezeka pia Valentino Nouma ambaye anacheza pia kwenye hilo eneo. Kwa tayari anaona kwamba kama nafasi yangu ilikuwa ni angalau kupata upande wa kushoto, tayari kuna watu wawili kule ambao wanacheza wenyewe pia ni washindani. Yaani Mohamed Hussein na Nouma wote ni washindani. Kila mmoja anapigania nafasi yake. Mmoja anapigania nafasi ya Burkina Faso National Team, mwingine anapigania nafasi kwenye kikosi cha Taifa Stars. Hao wote wanapigania nafasi kwenye hilo eneo la fullback ya kushoto. Huo upande wake wa msingi ambao anacheza upande wa kulia, yupo Shomari Kapombe, Kevin Kijiri, unamuongeza na David Kameta.
Kameta
Maana yake ni kwamba ukisema kwenye machaguo, inawezekana Kijiri sasa hivi kwa jinsi amepata muda wa kucheza na kile ambacho amekionyesha akawa namba 2 nyuma ya Shomari Kapombe.
akawa namba 2.
Yeye atabakia kuwa ni mchezaji ambaye wanamkuta wenzake, lakini anaenda kushuka chini zaidi, kushuka mpaka kwenye namba 3. Kimsingi kama mchezaji sio hali ambayo unaweza ukaiendo kirahisi. Yaani ni hali ambayo kwenye nafasi yako mtu anakuja mpya anapata nafasi ya kucheza, wewe upo tu kwamba wewe ni mtu wa mazoezini, kwamba unakaa upande huku mwenzako ataka kule, unajua yule ndo atacheza, mimi nipo nje. Kidogo inakuwa ni jambo ambalo linaweza likawa linamuumiza. Kwa hiyo maamuzi ya Simba kuachana naye kwa kile ambacho yeye alikuwa amekiomba ni jambo la msingi, kwamba anampa muda wa yeye kwenda sehemu ambayo anaamini anaenda kucheza, japo anakwenda kwenye klabu ambayo pia kwenye nafasi na watu ambao wako kwenye timu hiyo bado pia sio sehemu ambayo ataenda kupata nafasi ya moja kwa moja. Hii ni kesi ambayo inawezekana ikawa inafanana na kile ambacho tulikutana nacho ya Mbegu wakati anatoka EF wakati ule akawa anahitajika na Simba Sports Club, yeye akasema nitakosa muda wa kucheza, akaenda kujiunga na Singida Fountain Gate, lakini alivyoenda kule akakutana na mtu pia ambaye amewaka kwenye nafasi ya kwake ambayo anacheza. Yeye pia akawa analazimika kusubiria kwamba yeye mtu ambaye anapata nafasi ya kucheza either awe injury au mwalimu aamue kwamba leo tunabadilisha watu ndo anapata nafasi ya kucheza. Inaweza pia ikamtafuna zaidi, pengine akawa na drop zaidi ya vile ambavyo ipo sasa hivi.
Sasa tukacheki takwimu za Israel Mwenda kwa misimu mitatu ambayo amecheza kwenye klabu ya Simba. Tukianza na msimu jana kwa maana 23-24 amecheza michezo 15 yenye dakika 853, akifanya interception 9, akiblock 0, hajablock kabisa, tackling amefanya 2 tu, mipira ya juu akicheza 4. Bana hizi za msimu uliopita.
Yeah.
Mechi 15 hii alipambana.
Kupata muda mwingi wa kucheza.
Ni nusu ya msimu.
Ya, ni kwa sababu mshindani wake mkubwa Shomari alikuwa katika muda mwingi alikuwa majeraha pia, na ndipo ambapo alionyesha naye ubora kwamba kwa maana ya kuweza kwamba anaweza kuliziba lile gap. Kitu pekee ambacho nilikuwa namuona Israel anapambana, alitaka kucheza kama anavyocheza Shomari. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa ambacho kama Israel kilikuwa kinamrudisha nyuma.
Kilikuwa kinamtesa
Yaani yeye alitakiwa kujitofautisha. Anacho ofa Shomari, yeye awe ana ofa kitu tofauti. Kwa maana ni Simba wawe wana machaguzi ya watu wawili ambao wana uwezo kutofautiana. Lakini alipokuwa anapambana ni kwamba alikuwa anataka kufanya the same alichokuwa anakifanya Shomari. Pale ndipo ambapo mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wanaona kama Israel bado hajamiti zile standard za Shomari.
Kwa sababu usipotaka kujifananisha kwa inabidi ufananishwe.
Umetaka kujifananisha? Ehe, sasa kwenye kutaka kufanana pale ndipo ambapo unaenda kukwama.
Unajikuta bado.
Lakini yeye angeamua tu kujitofautisha kwamba bana Shomari ana jambo hili na mimi nina jambo hili. Ninapopata nafasi mimi nitafanya A, huyu anapata nafasi atafanya kwa nafasi yake. Hapo ndipo ambapo kwangu Israel aliingia kwenye nyakati ngumu kwenye kushindana na Shomari Kapombe. Lakini kimsingi wanasema mchezaji mzuri ni yule ambaye anatamani kucheza. Haijalishi anataka timu gani kucheza. Kikubwa ni kuamini kwamba yeye ana uwezo na kuamini uwezo wake katika kile ambacho anaweza kukionyesha mbele ya mashabiki.
wa kucheza.
Concept ya Israel kwangu mimi ni kama naielewa. Kuomba, unajua sio rahisi kwa mchezaji yoyote kutaka kuondoka Simba au Yanga. Si unaelewa? Au na Azam kwa sasa hivi. Kwa sababu ni timu ambazo zina mazingira bora zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Umeelewa? Ukihusisha kwenye namna ya kutraining, wakufunzi, si unaelewa?
Kila kitu.
Kila kitu ambacho kinapatikana kwenye hivi vilabu ni mazingira bora kuliko timu zingine. Lakini akaona inawezekana mazingira akawa rafiki, lakini katika kukuza karia yangu haya mazingira haya haya ndio atafanya karia yangu mimi kushuka chini. Kwa hiyo ni bora nikatafuta mahala ambapo nitapata nafasi ya kucheza, alafu watu wataendelea kupima uwezo wangu na yule ambaye mimi nashindana naye nikiwa sehemu tofauti. Kama kuna siku nitahitajika tena hapa, manake nitakuwa na mahitaji mengine tofauti na niliotoka nayo, sio?
Ni kweli.
Kwa hiyo manake kwenye concept ya kuhitaji kucheza, mimi namuunga mkono Israel Mwenda kwamba wacha akapate malisho sehemu nyingine kwa kuendeleza kipaji alichokuwa nacho na kuifanya kari yake kuwa nzuri.
Sawa. Kule nako akapambane, maana upande wa kulia pia si haba. Cheki msimu wa mwaka juzi kwa maana ya 22-23 ambapo alicheza michezo michache zaidi, alicheza michezo 8 tu, dakika 636, akifanya interception 9, akifanya blocking 2, tackling 4 na mipira ya juu 13. Msimu huu mipira ya juu aliicheza sana.
Sasa hii ndio ile mwalimu alikuwa anampa option.
Huu ndo msimu ambaye alikuwa akicheza beki wa kushoto hii.
Alikuwa na hata upande ule, kwa sababu ndio alikuwa anampumzisha kipindi kile, ndo Shomari alitumika sana kwenye karibia mashindano yote, timu ya taifa wapi huko anakuja. Kwa hiyo kipindi ambapo Shomari anapata break ndo alikuwa anatumika Mwenda kwa bana, sawa kacheze, anacheza, akirudi Shomari, Isra anaendelea kuvaa koti, unaelewa.
Izra na Kambao
Lakini mwaka jana alifaidika kwa sababu Shomari alipata majeraha ya muda mrefu, kwa hiyo ndo akapata nafasi pia ya kucheza.
mrefu
Turudi msimu wa nyuma yake zaidi, turudi msimu wa nyuma yake zaidi kwa maana ya 21 22, mtaalamu wetu atatuwekea hapo
Ndio msimu kutoka KMC huo
wa nyuma yake zaidi. Hapana, huu ni wa mwaka juzi.
au 22 23.
22 23.
Atatuwekea ule wa nyuma yake zaidi wa 21 22 ili tuone na kwa sababu ndo misimu ambayo alikuwepo Simba pale. Alikuwepo pale Simba kwa misimu hiyo mitatu, na sisi tumechukua takwimu zake kwa misimu yote mitatu, ambapo kwa kupitia pitia hapa inaonekana walau wa mwaka jana ndo mzuri, lakini huu alicheza michezo 10 na dakika 658, hakuwa na assist wala kadi ya aina yoyote. Huu ndo msimu wake wa kwanza Simba Sports akitokea KMC hapa sasa. Walau msimu jana
Msimu mwaka jana ulikuwa mzuri kwake.
Kama ni muda wa kucheza.
muda wa kucheza game time, yes.
Yes, msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao alipata muda mwingi zaidi wa kucheza.
Kuanzia Champions League, yani mashindano yote ambayo Simba walishiriki na yeye alishiriki kwa kiwango kikubwa.
Yeye alipata muda mwingi wa kucheza ya.
Kabisa inaonekana hapo. Idadi ya michezo 15.
Yeah.
Yeah.
Yani alipambana. Walau alikuwa anakuja kuja, pengine msimu huu angecheza 17.
Sasa ndo umeongezeka watu.
Sasa ndio ameongezeka watu kwenye nafasi,
Sasa kwa kuongezeka watu, mimi yani huyu hajahofia ushindani na Kijili. Yeye hajahofia.
Kwa sababu alikuwa naye KMC na alikuwa anacheza.
Kwa sababu kwa sababu yeye alikuwa anacheza, umeelewa? Yaani aliyekuwa yeye anayemhofia ni mtu ambaye mimi hapa, mimi binafsi ukiniambia nitafute standard ya beki namba 2 kwa wachezaji wa Kitanzania, nitakwambia lazima wamiti standard ambazo ameziweka Shomari Kapombe.
No doubt.
Umeelewa? Sasa huyu ndipo ambapo alikuwa anapambana na mtu ambaye ameweka level hiyo standard kwamba bana dogo, ili ucheze hapa, cheza kwenye kiwango hiki ili tuone kwenye mazingira.
standard yake
Lakini kilichochangia zaidi, nafikiri kuna kipindi sisi wote ni mashahidi, tulikuwa tunaona kulikuwa kuna purukushani baina ya yeye na Shomari, kukawa hakuna maelewano
Katika sisi sote hapo mimi nitoe.
umeona eh? Kwa sababu ndio, kwa sababu hata clips zilikuwa zinaenea, inaonekana kama hao hawakuwa katika mahusiano
hakuwa kwenye maneno mazuri.
Utanifuadia.
mazuri, sio, unaelewa? Na hata kuna sabu mbili ambazo mimi nisha kuzishuhudia, anatoka Israel Mwenda anaingia Shomari Kapombe, hapakuwa na fairness baina yao. Yaani ni kila mtu alitoka kule, huyu akaingia huku, umeelewa?
Amemaliza anaondoka,
Na kuna moja isha kutoka Shomari anaingia Israel, bado sikuona yani hiyo fairness, unaelewa kwamba bana tuko sawa bana, haina shida, karibu karibu, ingia, kila laheri ndugu yangu, lakini hazikuwepo. Kwa hiyo na nafikiri pia hata mahusiano ya wao wawili hayakuwa katika ubora, katika kile ambacho walichokuwa wanakitekeleza.
hali nzuri.
Inawezekana hiyo pia nayo ikawa imechangia zaidi, lakini kwenye swala zima la ushindani, unajua ukienda kushindana na aliyekuwa bora, hata wewe utakuwa bora, kwa sababu anakulazimisha kumiti viwango ambavyo wewe unapaswa kusogea zaidi. Lakini ukitaka kuamini kwamba eti mimi nina kiwango bora kuliko huyu ambaye anaonekana yeye ni bora, maanake inawezekana wewe ukawa unajiangalia kwenye kioo, hakuna mtu ambaye unajifananisha naye. Sasa kwenye kile ambacho Israel anajaribu kuzungumza ni kama anaamini zaidi katika kutaka kwenda kucheza, lakini haamini katika kuhitaji kushindana na mtu ili kuboresha ubora wake.
Tumtakie kila laheri kwa Singida Big Star, na ligi inaanza karibuni, na Singida wanaanzia Mbeya, wanaanza mechi yao ya kwanza na Ken Gold. Mechi ya pili wanaenda Kagera.
Hivi Israel alienda Misri?
Akwenda
Hapa kwenda.
Hakwenda.
Akitoka Kagera Singida, mechi ya tatu ndo watakuwa nyumbani wanacheza na KMC. Kwa kila laheri bwana.
Kwa maana hayuko fit manake.
Sijui kama alikuwa training au vipi. Labda fit kimfumo, lakini fit kwa maana ya kimazoezi na nini huenda alikuwa anafanya. Unajua zile za binafsi binafsi. E bana, tuanze tu kwa wananchi sasa, ambapo mabingwa ngao ya jamii Yanga Sports Club wamecheza mchezo wa kirafiki hapo jana dhidi ya Green Warriors ya Dar es Salaam na kushinda magoli 4-0, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuikabili Vitalo ya Burundi siku ya Jumamosi. Yanga itacheza mechi hiyo ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni ya ugenini dhidi ya Vitalo kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 10 alasiri na kuonyeshwa na Azam Sports 1 HD. Duke Abuya, Jean Baleke na Clatous Chama walifunga katika mchezo huo wa kirafiki. Yanga hapa poi.
4-4
Yaani wametoka tu mara mechi nyingine tena.
Yaani hiyo mechi wanachezesha reserve team. Yaani kwa maana ya kuwafanya wale ambao hawakupata nafasi na wenyewe kuwa active, kuwapa mechi ili wa feel ile intensity ya ushindani. Kwa hiyo watakapokuja kupata nafasi na wao wasiingie kama watu ambao walipoa.
ni wapya kabisa.
Yaani kwamba wenzao wamecheza mechi hii na wao watafutiwe mechi wakakutane na ushindani ili na wenyewe wawe active. Kwa hiyo itakapotokea mwalimu anafanya mabadiliko, asifanye mabadiliko ya kubashiri, ile afanye mabadiliko ambayo ana uhakika nayo kwamba bana, anatoka Pasco anaingia Rashid, ni kwenye ujazo ule ule ambao mimi na utaji. Ni kitu kizuri na ni kitu bora. Wamefikiri vizuri. Kuna watu makini nyuma ya hii timu. Kwa sababu angekuwa mwalimu mwingine asingehitaji mechi yote.
Okay.
Angehitaji kuplan vitu vyake ili kwenda kukabiliana na timu ambayo na Vitalo, lakini akaamua kuwatafutia wale reserve team, timu ya kushindana ili apate intensity na tension ile ile kama ambayo walipata wenzake kwenye mechi iliyopita.
Angesubiria hiyo mechi ya Vitalo,
Akaona katika timu zote za championship wale ambao wanaonekana wenyewe mazoezi ni kila siku, kuna mechi hamna mechi, nani? Green Warriors.
Green Warriors
Bwana nyinyi njooni.
Njoni hapa
ambao wanaonekana wako fit.
Tukidimue hapa.
tukidimu. Na wenyewe kwa Green ni advantage kupata mechi ya kirafiki dhidi ya Young Africans, na wao wapo katika hatua za wao na kwenyewe na wenyewe kuanza ligi. Manake ni moja kati ya testi nzuri. Yaani Green wanapata test ya Young Africans. Kwa sababu katika hali ya kawaida Green wakiandika barua kwa Young Africans, Young Africans basi sio kweli. Umeona? Yaani sijipime na nyinyi.
Sisi Green Warriors tunajiandaa na ligi ya championship,
It's a championship
Tunaomba mechi
tunaomba mechi ya kirafiki.
na Young Africans.
Wako katika ujenzi wa mpira wa nchi, kanali fulani fulani au nani, tegemea na kiongozi wa timu.
Wanakupigia tu simu. Kaka, ratiba yetu FC imejaa. Tunashukuru bwana, next time tutakufikiria. Lakini wao wakikuhitaji wewe unakuja kwa sababu ya ubora, kwa sababu wewe unafaidika zaidi kwa sababu ubora uliokuwa nao, kwa sababu wao watakuonyesha mapungufu makubwa kwanza ulio kwenye timu yako kutokana na ubora uliokuwa nao.
Kwa sababu wewe unafaidika zaidi kwenye timu yako.
Alafu kwenye ule ubora uliokuwa nao wewe utapima ubora wa wachezaji wako kwenye kupima utapokutana na mpinzani mwenye kariba ya Yanga ambao huwezi kumpata championship, ila wanaweza kwenda kufanana fanana. Ukaona kama sio kuwadhibiti Young Africa kwenye utaratibu huu, kwenye bora huu, basi sisi tunawamudu, tukikutana na timu fulani na timu fulani tunaweza tukawamudu.
Katika timu ambayo imesajili championship kweli kweli hatari, Mtibwa Sugar.
Na Geita pia.
Mtibwa. Mtibwa.
Mtibwa na wachezaji wengi ambao
Mtibwa.
Na Geita kaka.
wametoka tu Premier League hapo.
Michael, hujazungumza chochote hii mechi ya kirafiki. Yanga wanajiandaa na Vitalo, wanacheza na Green Warriors. Katika lugha ya kawaida inakujengea picha gani?
Ya, kuna mechi ambazo ni za kirafiki, lakini unaangalia pia mwalimu nini ambacho anakitaka. Kwa mfano kwenye mechi hii ambayo Yanga amecheza dhidi ya Green Warriors, kwa namna yoyote unaiona mantiki ya kwanza ya mechi ni kuwapa muda wale ambao kupata muda wa kucheza kwenye mechi ya mwisho ambayo wengine wale starting 11 walianza kucheza. Kwa maana ya hata ukiangalia picha ya wachezaji wengi ambao wanaonekana hapo, kina Dennis Nkane, Chama alipata muda mchache zaidi ya kucheza, Kennedy Musonda, Duke Abuya kupata muda kabisa wa kucheza kwenye mechi, Baleke pia the same ambaye hakuwepo kwenye mechi.
Alikaa jukwani kabisa.
Kwa mostly ni wachezaji ambao hawakupata muda wa kucheza. Kwa hiyo ni lengo la kwanza ambalo mwalimu alikuwa anajaribu kulipata. Lakini kingine nafikiri ni mwalimu kujaribu kuona nani kati ya hawa wanaweza kaendana na ile kasi ambayo wale ambao wanaanza mara nyingi wako nayo kwenye timu yao
Hivi jezi walovaa hapa iko madukani kweli?
Haipo.
Kuna mtu kaniuliza nataka ile kama alovaa ile.
Haipo hii jezi.
Okay. Kwa wamejipendelea uongo.
Alafu nzuri.
Kiukweli.
ya mazoezini.
Hii namba inapaka namba hii.
Ni ya kwao ya mazoezi.
Da. Yanga Afrika. Bana, tukirudi hapa tutakuwa na habari kuhusiana na timu ya Coastal Union ambayo imeelekea Angola usiku wa kuamkia leo, lakini tuna habari kuhusiana na Pamba vile vile, lakini vile vile tuna joto la Afrika ambalo limecombine mambo mengi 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 sana. Mimi ni Pascal Kabombe, bado tupo mapumziko mafupi alafu tutarejea.